Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu katika Hoja Mezani. Lakini kabla ya kuendelea zaidi kuhusiana na hili, tumekujuza kuhusiana na taarifa mbalimbali, hususan kuhusiana na uchaguzi ambao unaendelea kule Nigeria, na uchaguzi huo ulifanyika Jumamosi, ikiwa mengi bado hayajafahamika kuhusiana na matokeo ya taifa hilo. Lakini kwa kina zaidi tunaungana sasa na balozi wa Tanzania nchini Nigeria, Dr. Benson Bana, kufahamu kile ambacho kinaendelea kujiri. Habari za Nigeria, balozi, na asante sana kwa kuungana nasi. Karibu sana.
Nigeria ni kwema, tunashukuru Mungu kumekucha.
Naam, pengine tuanze kwa kufahamu hali ya usalama tangu uchaguzi ufanyike Jumamosi, jana Jumapili na hii leo ikoje kwa ujumla?
Kwa ujumla hali ya usalama ni nzuri. Kulikuwa na changamoto za hapa na pale siku ya uchaguzi, hasa katika jimbo la Borno ambapo wapiganaji wa Boko Haram walijaribu kuwashambulia wapiga kura wakajeruhi watano, lakini hakuna vifo vilivyotokea. Maeneo mengine kulikuwa na machafuko ya hapa na pale. Wahuni fulani waliingilia uchaguzi kwenye jimbo la Katsina na Delta, wakawanyang'anya maafisa uchaguzi mashine za kuandikisha wapiga kura BVAS, lakini bahati nzuri tume ikajipanga vizuri, hayakutokea madhara makubwa. Kwa ujumla hali ya usalama siku ya jana ilikuwa shwari na matokeo yalianza kutangazwa. Kituo cha kutangaza matokeo ya urais na majumuisho kilizinduliwa jana rasmi, na saa 12 matokeo ya kwanza kutoka jimbo la Ekiti yakatangazwa. Kwa hiyo na leo saa 5 Tume Huru ya Uchaguzi ya Nigeria itaendelea kutangaza matokeo kwa kadri wanavyoyapokea kutoka majimboni na kwenye vituo vya kupiga kura.
Kulikuwa na taarifa kuwa baadhi ya maeneo ilishindikana kufanyika upigaji kura siku ya Jumamosi na ukasogezwa mbele kwa maana ya jana Jumapili. Vipi, kulikuwa na taarifa zozote la kufanikisha hilo?
Ndiyo, maeneo ambayo kulikuwa na changamoto hasa changamoto za usalama na ulinzi yalikuwepo katika majimbo ya Kaduna, Cross River, Bayelsa, karibu vituo 141 vikufunguliwa. Kwa hiyo jana tume ilitoa kibali kwamba uchaguzi uendelee. Kwa hiyo jana tarehe 26 uchaguzi uliendelea na taarifa zilizopatikana tunazozipata kutoka hapa na pale na kutoka kwenye Tume Huru ya Uchaguzi zinaonyesha kwamba uchaguzi uliendelea vizuri, wananchi wakapewa haki yao ya kupiga kura kuwachagua viongozi wanaowataka.
Taarifa hizi zinasema pia idadi kubwa ya waliojitokeza ni vijana ndio wameonekana kutokea katika upigaji kura. Tathmini yako balozi katika hili ni ipi?
Unachosema ni sahihi. Hata kwenye kujiandikisha vijana hasa hasa wa rika la umri wa miaka 18 mpaka 34 waliojitokeza kujiandikisha walikuwa milioni 37. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo kidogo katika siasa za Nigeria uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa vijana. Ila sasa kujiandikisha ni jambo moja. Walijiandikisha watu jumla milioni 93, lakini waliochukua kadi ya mpiga kura ambayo ndio itawaruhusu kupiga kura walikuwa milioni 87.2 hivi, wakiwemo vijana. Vijana wana ajenda zao, vijana wana matumaini kwamba labda wakimpata mgombea mzuri ambaye anagusa changamoto zao wanaweza wakapata hali nzuri ya maisha na kadhalika. Kwa hiyo vijana ni kweli walijitokeza kwa wingi kupiga kura, na bahati nzuri serikali ya shirikisho la Jamhuri ya Nigeria ilifunga hata shule, vyuo na shule za kati, vyuo vikuu, ili kuwaruhusu vijana kwenda majumbani kwao walikojiandikisha kushiriki katika zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo tunasubiri tuone waliojitokeza, lakini kwa taarifa za awali ukilinganisha na chaguzi zilizopita, uchaguzi mkuu wa 2019 na 15, inaonekana uchaguzi wa mwaka huu watu wengi wamejitokeza kutumia haki yao ya kupiga kura na kutambua thamani ya kura yao.
Vipi, kuna taarifa zozote za lini tutarajie matokeo yenyewe rasmi au kamili kutoka?
Ya taarifa zipo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Profesa Mahmood Yakubu alituhakikishia kwamba tume ilivyojipanga ni kutoa matokeo haraka iwezekanavyo kwa kadiri yanavyopokelewa. Hilo alituhakikishia, lakini akasema hawezi kusema ni tarehe gani, ni lini ambapo atakuwa amekamilisha kabisa na kutangaza matokeo na kumpata mshindi wa kiti cha urais, hasa kiti cha urais. Lakini alituhakikishia watazamaji na wengine kwamba watatoa matokeo haraka iwezekanavyo. Na tangu jana tarehe 26 saa 12 matokeo ya kwanza yalitangazwa na tume kutoka jimbo la Ekiti.
Kwa namna ambavyo uliona pia namna uchaguzi ulivyoenenda, kuna lolote tunaweza kujifunza kutokana na hilo?
Kwanza kabisa mimi nishukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wao mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania Mheshimiwa Jaji Jacobs Mwambegele na mkurugenzi wa uchaguzi aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi kabla hajateuliwa kuwa naibu katibu mkuu Mheshimiwa Dr. Wilson Mahera Charles wako Nigeria. Wako hapa na wamekuwa wakishiriki, wamekuwa watazamaji kwa lengo la mambo mengi ya kujifunza. Yapo mambo mengi ya kujifunza. La kwanza ni teknolojia. Teknolojia waliotumia hapa ya BVAS ya kumtambua mpiga kura na vile vile kutuma matokeo. Hilo ni jambo jema la kujifunza. Na jambo la pili ni uwazi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Nigeria inaendesha mambo yake kwa uwazi kabisa, kwa uwazi kabisa. Hilo nalo ni jambo zuri. Na vile vile ushirikishwaji wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na tume wakiungana kwa pamoja, wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira mazuri ya kumruhusu mpiga kura mwenye sifa kutumia haki yake ya kisiasa kuchagua viongozi anaowataka. Hilo nalo kwa kweli imekuwa ni jambo jema. Na jambo la zuri ni kampeni za kistaarabu. Katika uchaguzi huu, kuelekea uchaguzi huu, wagombea hasa wa vyama vikuu vinne, chama cha APC, chama cha Labour Party, chama cha PDP na chama cha New Nigeria People's Party wamefanya kampeni kwa ustaarabu, lugha ya staha, wote wakiangazia maeneo makuu yanayogusa maisha ya mwananchi. Wote wamejielekeza katika hoja, sio katika personality au katika haiba za watu, kutumia lugha mbaya, lugha ya staha, matusi na kadhalika. Wametumia lugha za kistaarabu mpaka hatua ya kampeni kumalizika. Kwa kweli tumeshuhudia kwamba watu wamekomaa, wanaangalia masuala, sio kuangalia sura au haiba ya mtu binafsi. Hilo nalo ni jambo zuri. Na vile vile kugharamia uchaguzi, serikali ya Nigeria haikukaribisha wadau wa maendeleo, wafadhili waweze kugharamia uchaguzi. Uchaguzi wao huu umewagharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 656. Hizi zimegharamiwa na serikali ya shirikisho la Jamhuri ya Nigeria. Ni jambo jema tunapofanya chaguzi zetu, na Tanzania tujifunze, tujipange kugharamia chaguzi zetu, tusiwaruhusu watu kutoka nje kuingilia kwenye swala la uchaguzi la kuwapata viongozi wetu. Wa Nigeria wamefanya hivyo, ni jambo jema. Yapo mengi ya kujifunza, tutayaainisha kwa kadri tunavyoendelea, lakini kwa ujumla wachambuzi wa siasa za Nigeria, siasa za chaguzi, walio wengi tumeridhika na jinsi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilivyosimamia zoezi hili na kuonekana kuwa huru mbele ya jicho la mpiga kura na hata watazamaji. Lakini jambo jingine la kujifunza ni kuwakaribisha watazamaji ndani ya Afrika. Hapa tunapozungumza kuna watazamaji kutoka kundi la Jumuiya Madola wakiongozwa na Mheshimiwa Thabo Mbeki, Rais mstaafu wa Afrika Kusini. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta anaongoza timu ya watazamaji kutoka Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Joyce Banda, Rais mstaafu wa Malawi, anaongoza timu ya watazamaji kutoka NDI na IRI za Marekani. Mheshimiwa Rais mstaafu wa Sierra Leone anaongoza timu ya watazamaji kutoka ECOWAS, na wapo watazamaji takribani 14,000 waliokuwa wanaangalia uchaguzi wa Nigeria. Hatuhajatoa taarifa za awali, lakini kwa ujumla kuwa na watazamaji, jicho lenu la ndani, hasa hasa sisi wa Afrika kwa Afrika, ni jambo jema kabisa kabisa. Na mimi nashukuru kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya Nigeria imeweza kuwakaribisha viongozi wetu hao kuongoza timu za watazamaji. Nafikiri kauli zao zitaakisi mwenendo mzima wa demokrasia ili inavyojikita, inavyoshamiri katika chaguzi katika hili taifa kubwa duniani. Inasemekana kwamba ukikutana na Waafrika wanne duniani, mmoja ni Mnigeria. Ukikutana na watu weusi wanne duniani, mmoja ni Mnigeria. Kwa hiyo kinachotokea Nigeria katika uchaguzi huu kitaakisi maendeleo na ustawi na kudumishwa kwa demokrasia katika hili taifa kubwa barani Afrika.
Asante sana balozi kwa hayo ambayo umetujuza. Tunapomalizia, ulitujuza awali kulikuwa na vurugu kiasi katika baadhi ya maeneo. Vipi hali za Watanzania ambao wako hapo Nigeria?
Tuna utaratibu mzuri wa kuwasiliana Watanzania popote walipo katika majimbo 36 ya shirikisho la Nigeria. Mpaka jana, mpaka usiku huu hakuna taarifa inayoonyesha kwamba kuna Mtanzania ambaye ameathirika kwenye zoezi hili la uchaguzi. Sisi ni watazamaji tu, haturuhusiwi kupiga kura, lakini mpaka sasa hivi Watanzania wetu wote wa Lagos, Abuja, kwingineko kote wako salama kwa taarifa tulizo nazo.
Naam, asante sana Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru sana kwa hayo ambayo umetujuza na tunakutakia pia majukumu mema.
Na mimi nawashukuru kwa kunishirikisha, niwatakie kazi njema.
Naam, asante sana. Ni Balozi Benson Bana, balozi wa Tanzania nchini Nigeria, akitueleza zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Nigeria, ukiwa uchaguzi umefanyika Jumamosi na matokeo yake ndio ya awali yanayoendelea na ikiwa pia inatarajiwa kuendelea kupata taarifa zaidi. Kwa sasa tunakwamia hapo katika hilo na tunarejea hapa nchini tukijikita katika mjadala wa siku ya leo kuhusiana na uteuzi na mabadiliko ya viongozi ambayo yamefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan jana. Kwa muktasari tu nikujuze kuwa Rais alifanya mabadiliko ya baadhi ya viongozi kwa kuwateua waziri, naibu waziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Amewahamisha pia wizara baadhi ya naibu waziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu pamoja na kuteua mkurugenzi wa uchaguzi. Aidha pia Rais Samia amefanya uhamisho wa mkuu wa mkoa mmoja. Katika mabadiliko hayo, Rais amehamisha majukumu ya uwekezaji katika ofisi ya Rais. Vile vile pia amefuta nafasi ya katibu mkuu wa uvuvi na badala yake Wizara ya Mifugo na Uvuvi itakuwa na katibu mkuu mmoja na naibu makatibu wakuu wawili. Na tuangalie kwa muktasari kile ambacho kimefanyika ama kilijiri katika mabadiliko hayo ya viongozi pamoja na uteuzi huu ambao umefanywa, na tutafahamu na kujadili pia kwa kina hapa kupata mtazamo wa kiuchambuzi tukiwa na wataalam wa masuala ya siasa.
Anamleta Abdallah Hamisi Ulega kuwa waziri wa mifugo na uvuvi, yakimweka kando ya baraza aliyekuwa waziri wa wizara hiyo Mashimba Ndaki. Ramadhani Kombwei Kailima anarejeshwa katika nafasi yake ya ukurugenzi wa uchaguzi yani NEC, wakati Dr. Wilson Mahera Charles aliyekuwa akishika nafasi hiyo anakuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Katika mabadiliko haya pia yanashuhudiwa Christine Mndeme kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga akichukua nafasi ya Sophia Mjema ambaye hivi karibuni aliteuliwa kuwa katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, Itikadi na Uenezi. Dr. Francis Kasabubu anakuwa mkuu wa mkoa wa Songwe akitokea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia alipokuwa katibu mkuu. Aidha, mabadiliko haya yanamhamisha Waziri Kindamba kutoka mkoa wa Songwe kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga kuchukua nafasi ya Omari Tembeta Mgumba ambaye ametenguliwa. Mabadiliko mengine ni ya naibu mawaziri ambapo watano wamehamishwa kutoka kwenye wizara zao za awali na kuhamishiwa wizara zingine, akiwemo Paulina Gekul kutoka Wizara ya Michezo kwenda Katiba na Sheria, Ridhiwani Kikwete kutoka Wizara ya Ardhi kwenda utumishi, Geoffrey Pinda kutoka Katiba na Sheria kwenda Wizara ya Ardhi, Deogratias Ndejembi kutoka utumishi kwenda TAMISEMI na David Silinde kutoka TAMISEMI kwenda Mifugo na Uvuvi. Uteuzi huu pia umeingiza makatibu wakuu wapya 9 na kuwabadilisha wizara makatibu wakuu 5 na kuteuliwa naibu makatibu wakuu wapya 11 na kuhamishwa wawili. Wateule hawa katika nafasi mpya pamoja na naibu waziri waliohamishwa wizara wataapishwa Jumatatu saa 10 jioni Ikulu Chamwino, Dodoma. Ivona Kamuntu, Azam News.
Naam, uapisho huo utafanywa hii leo kama ambavyo imeelezwa katika taarifa hiyo saa 10 jioni. Na kama ambavyo nimekujuza, niko hapa na Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Saidi.
Asante sana.
Niko pia naye Bubelwa Kaiza, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Pengine tuanze kwa muktasari wa mapokeo ya mabadiliko haya na nafasi za uteuzi ambayo yamefanywa na Rais. Karibu Bubelwa kwa tathmini yako.
Asante sana. Tukiangalia swala zima la mabadiliko katika baraza la mawaziri, katika idara kadhaa za wizara za serikali, ni swala ambalo limekuwa likijadiliwa hasa kwenye vyombo vya habari na wananchi kwa takriban miezi mitatu sasa. Na hii inatokana na kauli aliyotoa Mheshimiwa Rais kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mwaka jana Disemba nadhani tarehe 8, kwa aliahidi kwamba angesuka upya, kwa mujibu wa maneno yake nikiyakariri, kwamba angesuka upya serikali yake. Kwa hiyo hiyo peke yake kauli ilikuwa inatosha watu kuwa na matumaini, na kila jambo lolote ambalo limekuwa likitokea, utakumbuka kama wiki mbili zilizopita hivi kulitokea mabadiliko kidogo ambapo mawaziri wawili na wizara mbili zibadilishana mawaziri na makatibu wakuu. Nadhani Wizara ya Maliasili na Utalii na Wizara ya Utamaduni na Michezo. Lakini tuliona kwamba haya ilikuwa ni matokeo mabadiliko madogo, kwa sababu tulitarajia kwamba mabadiliko makubwa zaidi. Kwa hiyo haya ambayo yametolewa jana na kutangazwa na katibu mkuu kiongozi, bila shaka ndio ambayo rais alisema mwaka jana na yanaakisi alichokisema. Ukiangalia wale makatibu wakuu wapya 9, ukiangalia manaibu katibu wakuu 11 ambao vile vile wameteuliwa wapya, na mabadiliko miongoni mwa pengine makatibu wakuu ambao tumeona kwamba wameondolewa, nadhani ni mmoja. Unaona kabisa kwamba pengine ndiyo haya ambayo tumekuwa tunasubiri, isipokuwa kuna mambo mawili vile vile ya kuangalia. Hajagusa tu rais, hajagusa tu swala la viongozi, makatibu wakuu na mawaziri au wizara, amegusa vile vile Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Akateua mkurugenzi wa uchaguzi ambaye aliwahi kuwepo pale na akaondolewa na sasa amerudishwa pale. Kwa hiyo nadhani swala hili limeleta mjadala. Ukiangalia kwenye social media, pengine ni swala ambalo alikuwa linatarajiwa, lakini social media kwenye mitandao ya kijamii watu wanajadili sana swala hilo. Lakini vile vile uteuzi na mabadiliko ya idara inayohusiana na masuala ya uwekezaji. Hii uwekezaji imekuwa inabadilika kila wakati, inapelekwa ofisi ya rais na ofisi ya waziri mkuu, inaundiwa wizara inayojitegemea, wizara ya biashara na uwekezaji. Sasa nadhani kuna jambo ambalo alijawekwa sawa pale. Kwa nini uwekezaji unabadilishwa badilishwa kila wakati? Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba utamaduni wetu wa uongozi wa kisiasa hautoe fursa kwa raia kutathmini utendaji wa serikali. Pengine hatuna taarifa za kutosha kujua sababu hasa, kwa sababu tungetarajia kama kuna taarifa ya tathmini ya mwaka, ya miezi sita, ya idara, ya wizara, ya wakala wowote wa serikali kujua anavyofanya kazi.
Pengine tungekuwa tunajua kwa nini hii uwekezaji na yumba yumba sana, inatoka kila wizara inaingia na kutoka, inaingia na kutoka. Nadhani kuna muda ilikuwa ofisi ya rais hiyo idara ya uwekezaji na ikaondolewa wakati ule Rais Magufuli aliondoa akaipeleka biashara na viwanda. Baadaye sasa ndo tunaiona inarudi tena. Kwa hiyo nadhani kuna tatizo kidogo pale kwa sababu hatujui kwa nini, na kama nilivyosema pengine tuna haja ya kuwa na uhakika kwa kuzingatia pengine tathmini ya kitaalamu ya watu ambao wanatathmini utendaji wa serikali, na hii haipo, hatuna utamaduni huo. Kwa hiyo tutaendelea kuongea tu kwenye mitandao ya kijamii bila kuwa na taarifa za uhakika kwa nini mabadiliko. Vinginevyo naamini kwamba haya ndiyo mabadiliko ambayo tulikuwa tunatarajia. Ningesema pengine kuna hatua itafuata nyingine, lakini kwa sababu yamegusa vile vile na wizara, maana yamegusa mawaziri, hajagusa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu peke yake. Naamini vile vile kwa upande wa wizara itakuwa amemalizia hapa. Labda kama itatokea swala la mabadiliko ya ambayo ya matukio fulani, lakini sio mabadiliko ya kama hayo. Kwa hiyo kimsingi naamini kwamba alichokifanya jana Mheshimiwa Rais ni kutekeleza ahadi yake ya kwamba angesuka upya serikali, lakini kama nilivyosema, kusuka upya inawezekana ni neno dogo, lakini ni kubwa, kwa sababu wakati ule anasema haikuwa rahisi kujua kwamba kuna matundu maeneo gani ya serikali ambayo anataka kusuka au ni wapi kamba zimelegea anataka kukazwa zaidi. Kwa hiyo mambo kama haya pengine sisi raia na watu tunaochambua masuala ya utawala na siasa, pengine ingekuwa jambo jema kama kungekuwa na utaratibu wa tathmini za utendaji mawaziri, wizara na wakala kila wakati, angalau kila baada ya miezi 6 tukajua kwamba pengine maeneo fulani yatakuwa yasukwe zaidi kwa sababu ya utendaji ambao pengine hauridhishi au uongozi ambao pengine haujaweza kuleta mambo mapya au mambo mapya yametokea katika eneo fulani na uongozi uliokuwepo umeshindwa kuyabeba na kuyasogeza mbele kwa matakwa ya nchi na vile vile kwa maoni ya rais ambaye anakuwa madarakani. Kwa hiyo pengine niachie hapo kwa muda huu, ni subiri mwenzangu anaweza kaendelea kuzungumza katika swala hilo uliouliza. Asante sana.
Naam, Saidi, katika hilo pia mtazamo wako na tathmini yako ni ipi kwenye mabadiliko haya?
Kwanza niungane na mwenzangu kwamba ni moja ya hatua ambayo ilikuwa ni ahadi ya rais katika kuisuka upya serikali. Na nyongeza ya maneno alisema kwamba kwa miaka miwili ambayo amekaa uongozini, ameshawatathmini wasaidizi wake kwa kiasi cha kutosha na kuona kwamba ule utendaji wao, jinsi wanavyofanya majukumu yao. Kwa hiyo ameweza kuwa sasa kwenye nafasi ya kuona kwamba nani anafanya vizuri katika eneo gani na pengine nani anastahili kuwa wapi. Sasa katika kutekeleza kauli hiyo ndio akafanya haya mabadiliko, na of course kuna hatua zilianza na mabadiliko yalianza, tuliona kwa wakuu wa mikoa wengine huko nyuma waliguswa, kuhamishwa hamishwa, tukaja kwa wakuu wa wilaya. Kwa hiyo imekwenda hivyo, na hata uongozi wa juu kabisa kuanzia katibu mkuu kiongozi na nini. Kwa hiyo kuna namna ambavyo utekelezaji wa usukaji upya wa serikali kiukweli unafanyika, na kwa hatua hii kama tulivyosema imegusa pia watu wengi, na kuna watu wengi ambao wameingia sasa katika majukumu ya utendaji ndani ya serikali. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anapofanya jambo kama hili, maana yake kwamba anakuwa na malengo ya kutaka kuona hawa wasaidizi wake sasa wanafanya kile ambacho hasa yeye anahitaji aone wanafanya, ambacho kitakuwa na tija kwa maendeleo na ustawi wa Watanzania. Na hili ndio la muhimu, kwa sababu swala la kuteuliwa ama kupewa dhamana ya uongozi katika eneo fulani ni jambo moja, lakini kile ambacho sasa utadeliver, yani utakitekeleza katika yale majukumu na dhamana uliopewa ndio kitu cha msingi ambacho Mheshimiwa Rais anakiangalia. Lakini hata sisi Watanzania wa kawaida pia tunakiangalia hicho, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mtu anapopewa madaraka ama dhamana ya uongozi, maanake lazima matokeo yaonekane. Matokeo yasipoonekana, basi ndo unaweza ukaona kwamba baada ya muda mfupi tena ikalazimika Mheshimiwa Rais aweze kufanya mabadiliko mengine, jambo ambalo pengine wakati mwingine inafikia hatua kwa watu wa kawaida huwa wanaona kwamba kwa nini kila siku watu wanakuwa wanahamishwa kwenye majukumu yao. Kwa hiyo ni lazima hata wale wanaopewa majukumu haya waone kwamba hizi ni dhamana kubwa ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa kwao kwa kuwaamini, Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya si kusherehekea wala kufurahikia hizo dhamana ambazo wamepewa, isipokuwa kwenda kufanya kazi ile ambayo wanapaswa kuifanya kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Na hiyo kazi si tu kuifanya, lakini ionekane ikileta matunda na tija kwa ustawi wa maendeleo ya Watanzania. Hilo ndio eneo muhimu ambalo wateuliwa wote wanapaswa walifanyie kazi, kwamba hiki anachokifanya rais ni kwa mamlaka yake na ni jambo moja, lakini na wao kwa yale waliokabidhiwa wanapaswa pia na wao pia wahakikishe wanayafanyia kazi kikamilifu, ili kama kuna hayo matobo matobo, kuna matundu matundu, kwa sababu tuliona hivi karibuni Mheshimiwa Rais alikuwa anaongea katika moja ya hafla akazungumzia kuhusiana kwa mfano na swala la wizara ya ambayo nadhani ameifanyia pia mabadiliko, mifugo na uvuvi.
Na uvuvi.
Anasema kwa sababu kuna wizara ambazo tunaweza kusema ni wizara kama zina mahusiano hivi, wizara ya ardhi, wizara ya kilimo na mifugo na uvuvi, wizara ya hizi wizara ni kama wizara zina maingiliano kiasi fulani, pamoja na kilimo. Wote watu wa kilimo wanahusika na ardhi, watu wa uvuvi wanahusika na ardhi. Kwa hiyo kuna kama namna fulani ya mwingiliano, lakini kila moja ina majukumu yake na ina taratibu zake. Sasa kwa hawa watu wa mifugo, Mheshimiwa Rais alitamka wazi katika hiyo hafla akasema hivi, wenzao wa kilimo wanaonekana kuna hatua wanazozifanya. Tumeona kuna michakato ambayo waziri wa kilimo anaisimamia ya kutengeneza makundi ya vijana, wanagaiwa portions za mashamba, wanaenda wanafanya, na kiukweli lile zoezi limekuwa lina maendeleo mazuri. Lakini rais akatamka wazi katika hafla hiyo kwamba kuna pesa pia ambayo ilitengwa na ikapelekwa katika eneo la mifugo, na akasema tuna ranches nyingi, yani tuna maeneo ambayo yanafaa kwa kutumika kwa shughuli za mifugo na ufugaji mengi nchini Tanzania, lakini bado anaona kwamba maeneo mengi hayatumiki kuleta tija na ustawi kwa maendeleo kwa Watanzania, kwa sababu takwimu zinabaki kwamba sisi ni miongoni mwa mataifa kama tatu bora yenye idadi kubwa ya mifugo barani Afrika, tukitanguliwa na Ethiopia, lakini bado hiyo idadi kubwa ya mifugo hatuioni ikiakisi maendeleo na ustawi wa Watanzania katika sekta hiyo, tofauti na vile ambavyo wenzetu wanafanya.
Lakini zinabaki kama takwimu tu.
Wenzetu wananufaika pakubwa kupitia hapo. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Rais alitaka kuona kwamba hizi ranches zisikae tu kama mapori, kwamba kila siku watu wanagombana na kuzuia wananchi wasiingilie katika ranchi, lakini ranchi zifanye kazi yake na zionekane kabisa zinatoa tija, kwa maana ya kwamba kuwepo na mnyororo wa uzalishaji kutoka katika eneo la mifugo. Na nadhani hii inaweza kawa imechagiza kufanya mabadiliko katika eneo hile. Ndio tumeona kwamba amepelekwa waziri mpya sasa katika eneo hilo, lakini pia wamepata pia na katibu mkuu nadhani. Lakini pia tumeona hata na upande wa ardhi kuna mabadiliko yamefanyika, kwa sababu nikasema tangu mwanzo hizi ni wizara mtambuka, kuna namna moja ama nyingineyo zina maingiliano fulani. Kwa hiyo kuna mabadiliko yamegusa pande zote mbili, lakini kubwa katika hili nadhani ni lile nilotangulia kulisema kwamba mabadiliko ya Mheshimiwa Rais yanafanyika kwa maana ya kwamba anataka kuona kwamba matokeo ya wasaidizi wake yanaleta tija kwa ustawi na maendeleo ya wananchi.
Naam. Mzee Bupelwa, uligusia kuhusiana na swala la uwekezaji, na kama ambavyo umesema sio mara ya kwanza kushuhudia majukumu ya ofisi yakapelekwa kwa rais yakarudishwa wizarani. Unadhani bado tuna changamoto kiasi gani katika eneo lenyewe la uwekezaji na kuendelea kukuza sehemu hii?
Asante sana. Uwekezaji ni eneo muhimu, mojawapo ya maeneo muhimu ya kukuza uchumi wa taifa. Na uwekezaji haupashwi kuyumbayumba kisera. Lakini vile vile kiutendaji haupashwi kuingiliwa ingiliwa kila wakati na serikali. Kwa hiyo kunatakiwa kuwa na sheria ipo tayari, kuwa na kanuni zipo tayari, lakini vile vile kunakuwa na uhimilivu wa utekelezaji wa hizo sera na miongozo mingine, kwa sababu wanaokuja kuwekeza Tanzania kwa mfano, mojawapo eneo wanaofanyia utafiti wa awali au feasibility study au due diligence ni kwa kiwango gani kutathmini na kuelewa ni kwa kiwango gani maamuzi ni himilivu, yabadiliki badiliki kila wakati, kwa sababu unavyohamisha toka idara hiyo toka eneo fulani la wizara kuweka kwenye mamlaka nyingine, mabadiliko yanatokea. Sasa wale ambao wanakuja kuwekeza mara nyingi wanakuwa tayari wana mipango yao, wana roadmap ya Labda miaka 10 ijayo, kwamba watawekeza miaka 3 watakuwa wanajenga, labda wanaweka utaratibu, miundombinu, labda uzalishaji unaanza miaka 3 baadaye, labda wataanza kuvuna faida baada ya miaka 6. Na wakati huo unalipa kodi. Sasa kama mambo yanabadilika badilika kila wakati, maana yake wawekezaji wa nje hasa wanatia mashaka kama pale panawafaa.
Katikati.
Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, serikali, uwekezaji ni uwekezaji wa watu binafsi. Sera yetu iko clear, iko wazi kabisa. Sisi tunawekeza, mfumo wetu wa uchumi ni sera zetu ni soko huria na ushindani. Na serikali haipo kwenye biashara, haipo kwenye uzalishaji wowote mwingine, iko kwenye kuweka sera na kusimamia kuhakikisha kwamba sera hizo zinatekelezwa inavyotakiwa na baadaye na kusanya kodi. Kwa hiyo serikali haipashwi hata kidogo kujiingiza kwenye kubadilisha badilisha mambo kila wakati. Inatakiwa kwamba mtu kama ni wizara, kama ni idara, kama ni wakala, maana yake ni kwamba zile taratibu zimeandikwa, ziko kwenye tovuti, ziko kwenye vitabu, ziko kwenye kila mahali ambapo mtu anaweza akafikia akasoma alafu akafanya maamuzi. Kwa hiyo kitendo cha kubadilisha badilisha kutoka kwenda kila sehemu kwenda sehemu nyingine, tafsiri yake ni kwamba pengine serikali inakuwa inaingilia kila wakati, inaweka mkono wake, jambo ambalo linaweza lisiwe la kupendeza au lina athari. Kwa mfano, tuna wawekezaji katika madini. Kuna watu hapa, makampuni makubwa yanakuja kuwekeza katika madini. Kwenye madini faida inapatikana baada ya miaka si chini baada ya miaka 5. Kwa hiyo mambo yakibadilika badilika hivyo yanakuwa ni kasha tamaa. Kuna uwekezaji katika uvuvi, na japokuwa nadhani bado kuna kulegalega, lakini ni eneo kubwa la uwekezaji. Tuna uwekezaji katika kilimo, bado kuna kulegalega, nadhani hata sera hazijakaa vizuri, lakini ni eneo la uwekezaji. Na tuna uwekezaji katika teknolojia na sayansi na mambo mengine. Kwa hiyo unapozungumza uwekezaji kimsingi unazungumza namna ambavyo taifa litakalotoke, kwa sababu kama tuna sehemu kubwa ya viwanda vina watu wanawekeza, na hapa naposema uwekezaji simaanishi watu kutoka nje peke yake, hata ndani ya nchi Watanzania wenye uwezo kusema kwamba sasa unawekeza kwenye uzalishaji wa jambo fulani, wanahitaji sera ambazo ni himilivu na mambo yasiyobadilika badilika. Wasitegemee kupata sura ya mtu fulani, watakao wategemee kuona utaratibu fulani ndio unaoongoza. Hata kama wasema kwamba mtiririko mzima wa kufikia hatua fulani labda inachukua miezi 6, mtu anajiandaa au kampuni inajiandaa kwa miezi 6 hiyo amefikia hatua fulani. Lakini mabadiliko haya nadhani ni kikwazo katika uwekezaji kwa wawekezaji kutoka nje, lakini vile na wawekezaji ambao wapo hapa ndani, na kuna eneo, kuna haja ya kuliangalia upya eneo hilo na kulihakikisha kwamba halibadilishwi badilishwi, kwa sababu ukibadilisha badilisha uwekezaji unaleta maamuzi yanaweza yakabadilika kila baada ya muda mfupi, pengine hata kanuni, pengine wakati mwingine upeleka mabadiliko ya sheria bungeni. Nadhani walifanyie kazi, walimalize kabisa, alafu likae eneo moja ambalo itakuwa kila mwekezaji, kila Mtanzania anajua kwamba utaratibu ni huu, sheria inasema hivi, mwenendo ni huu, na muda wa kufanya kutoka hatua kwenda hatua nyingine katika mchakato wa uwekezaji ni huu. Kila kitu kinakuwa kinajulikana mapema kuliko ambavyo sasa hizi. Maana sasa kama inahamia ofisi ya rais, nakumbuka kwa mfano, labda niongeze kidogo hapo, alivyoteuliwa waziri, nadhani alikuwa waziri wa biashara na uwekezaji, nadhani alikuwa waziri wakati ule Mkumbo, Profesa Mkumbo nadhani alisema kwamba hiyo wizara haikuwa uwekezaji, haukuwa na regulations, hakukuwa na kanuni za kama wizara. Kwa hiyo alishindwa kufanya kazi. Nadhani ile ilifanyika mabadiliko mawaziri, alibadilishwa pale waziri nafasi hiyo akapewa waziri mwingine, na wakati baada ya pale tena ndo mabadiliko yakafanyika ya mawaziri. Kwa hiyo ukiangalia pengine hiyo najaribu kuona hapa kwamba pengine kabisa kwamba kuna mambo fulani hayajakamilika. Watafute wataalamu. Watafute wataalamu Wasaidie kuweka kila kitu ende vizuri. Baada ya pale, yani kiongozi wote, sio rais huyu pekee yake, kiongozi wote asione kama eneo la kubadilisha badilisha kila wakati. Maki nadhani ni mwaka 1980 na sina nane sina sita, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa miaka 80. Tunazungumza takriban miaka 40 iliyopita. Kilianza kama kituo cha uwekezaji TIC wakati ule, na alikuwa anaongoza mzee George Kahama miaka ile, rais alikuwa Rais Mwinyi wakati ule. Kwa hiyo tumekuja mabadiliko yanafanyika, akaja marehemu Samuel Sitta, wakaja hivyo hivyo Ole Naike, Ole Naike, hivyo hivyo mambo yanakwenda, lakini unaona kabisa hapajatulia. Kwa hiyo tunahitaji patulie. Pakitulia nadhani itakuwa ni eneo muhimu sana kwa ajili ya kuanza kuhesabu maendeleo ya Tanzania. Lazima eneo la uwekezaji, eneo la kuangalia kwa makini sana, na halitaki kuguswaguswa kila wakati na kuingiliwa na serikali.
Moja kati ya vitu ambavyo pia vimeonekana kuwa ni katika mjadala kama ambavyo tuligusia ni nafasi ya masuala ya uchaguzi. Rais kumteua Ramadhan Kailima kuwa mkurugenzi wa uchaguzi na akichukua nafasi ya Dr. Wilson Mahera ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Katika hili na kile ambacho anakutana nacho mezani, tukiwa pia ni mwaka 2023, mchakato tayari kwa baadhi ya maeneo umeanza kujiandaa na uchaguzi.
Ni kweli na nadhani uteuzi katika eneo hilo ni uteuzi muhimu ambao lazima utaangaliwa na watu wengi na imeshakuwa tayari sehemu ya mjadala mpana, kwa sababu unagusa maslahi ya walio wengi na hasa kundi la wanasiasa, kwa sababu Ramadhan Kailima alikuwa katika wadhifa huo hapo awali na akaondoka, lakini sasa inaonekana amerejeshwa. Kwa hiyo inawezekana pia sehemu ya watu katika mjadala wanaanza kuona kwamba pengine ni kiashiria kwamba sasa tunaelekea katika mazoezi muhimu ya uchaguzi wa viongozi katika ngazi mbalimbali, na tunajua kwamba mwakani kutakuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao lazima maandalizi sasa yawe katika hatua fulani fulani za utekelezaji kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi huo, lakini pia uchaguzi mkuu ambao utafuatia mwaka baada ya mwaka unaokuja kwa maana 2025, ambao nao pia ni jambo kubwa ambalo litawahusisha Watanzania katika kufanya maamuzi ya kina nani wanaweza wakashika dhamana za uongozi. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba nafasi hii kwa kweli ni nafasi nyeti ambayo inatizamwa na watu wengi, lakini pia nyuma ya hayo tunajua kwamba kuna majukumu ambayo yanapaswa kutekelezwa, kwa sababu kuna mazingira fulani ya kisiasa kama nchi tulipitia, ambayo kwa wadadisi na wafuatiliaji wa siasa tulitamka mapema kwamba yalikuwa ni mazingira kidogo magumu ya ufanyaji wa siasa, na hata wadau wenyewe wa siasa walikuwa wakisema hivyo, kwa sababu pengine kulikuwa kuna baadhi ya makatazo fulani ya vitu fulani fulani vya kisiasa visifanyike, mikutano ya hadhara na mambo mengine kama hayo. Lakini tunaona kuna hatua kubwa sana ambayo ilipigwa kiukweli tangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aingie mamlakani, hasa katika eneo hilo la siasa, kwa maana ya kwamba baadhi ya vikwazo ambavyo vilikuwa vinaonekana kwamba vinazuia utekelezaji mzuri wa shughuli za kisiasa nchini viliweza kuondolewa kwa nia njema, tena kwa maridhiano ya pande zote zinazohusika na masuala mazima ya siasa. Lakini pia kuna majukumu ambayo tunaamini yanapaswa kutekelezwa kutokana na yale makubaliano na maridhiano ambayo wadau wa siasa walifikia kwa upande mmoja na serikali kwa upande mwingine. Mojawapo ikiwepo marekebisho ya sheria mbalimbali na zikiwemo sheria ambazo zitagusa moja kwa moja Tume yenyewe ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu ndio chombo ambacho kinabeba dhamana ya kusimamia masuala ya uchaguzi na kuhakikisha si tu uchaguzi unafanyika na si tu uchaguzi unakuwa huru na wa haki, lakini unakuwa ni uchaguzi huru na wa haki na wenye kukubalika. Sasa katika mazingira kama hayo ni lazima taratibu ziandaliwe na lazima yale maelekezo ambayo yalikuwa yametolewa, kwa mfano kupitia katika maridhiano kwamba na mapendekezo yalikuwa yametolewa kwamba ya mabadiliko ya baadhi ya sheria, ni vizuri yakafanyika sasa ili yawe ni sehemu ya hayo mabadiliko ambayo serikali imeona iyafanye kwa wakati huu ya kuweza kumrejesha Ramadhani Kailima katika nafasi ile. Basi pia Na yale mengine ya msingi ambayo yanaweza kwa namna moja ama nyingine yakamsaidia Bwana Kailima na kumpa miongozo ambayo ni sahihi kwa mujibu wa sheria ambazo inakubalika na watu wote ambao ni wadau katika eneo hilo, nayo pia yakafanyiwa kazi, kwa sababu tumeona kwamba mapendekezo yalitoka ni kipindi sasa na muda unazidi kwenda na pengine bado hapajaonekana dalili za kwamba kutakuwepo kuna maboresho katika eneo la tume ya uchaguzi, lakini inawezekana hii ikawa sasa ndio mwanzo wa hizo hatua zinazochukuliwa. Kwa hiyo kama serikali kwa sasa imeona kwamba imrejeshe Ramadhani Kailima katika nafasi hiyo ya mkurugenzi wa uchaguzi kama sehemu mojawapo ya kwanza ya maandalizi ya mabadiliko katika kuelekea chaguzi hizo kubwa za mwakani na mwaka unaofuatia, lakini pia tunadhani ni wakati sasa ambao pia serikali sambamba na mabadiliko haya inapaswa sasa iyazingatie yale mapendekezo ya wadau wa siasa ambayo yalipatikana katika maridhiano ambayo yalifanywa, ili kwamba na yenyewe yaweze kutendewa kazi, kwa sababu yakifanyiwa kazi yatasababisha majukumu ambayo Ramadhani Kailima anakwenda kuyapokea yawe ni rahisi zaidi na wala yasiwe yenye changamoto kama ambazo alikuwa nazo pengine wakati wa awali akishikilia dhamana katika eneo hilo la ukurugenzi wa uchaguzi. Kwa hiyo ni matumaini yetu wafuatiliaji wa siasa kwamba serikali sasa imeanza kuigusa tume ya uchaguzi, lakini tunaamini yale mengine yote ya msingi sasa na yenyewe yanapaswa kufanyiwa kazi ili kurahisisha utendaji, lakini pia kuwafanya wadau wa siasa watakapoingia katika zoezi la uchaguzi basi waingie katika uchaguzi wakiwa na imani tosha ya kwamba chombo kile kitakuwa ni chombo ambacho kitatenda haki na chaguzi zetu zitafanyika katika mazingira ya kuwa huru, haki na zenye kukubalika.
Na maoni hapo, kumekuwa na maoni tofauti. Mtazamo pia wa mfumo wa taasisi yenyewe ndio ubadilishwe, ikiwa ni miongoni mwa mitazamo. Kwako unaonaje?
Asante sana. Labda kuongezea hapo ni kwamba sijajua kilichomo kwenye maoni ya Mheshimiwa Rais, uamuzi wa kufanya hivyo, lakini kama wanavyosema kwa maoni ya Watanzania wengi, naposema maoni ya Watanzania wengi simaanishi idadi, ninamaanisha mtu anaweza kama mmoja akaleta maoni ambayo yanakubaliwa na watu wengi. Na amesema hapa Daktari Bana, balozi wa Tanzania Nigeria, amezungumza juu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Nigeria ambayo ni tume huru ya uchaguzi ya Nigeria, INEC, kwamba imefanya kazi zake kwa uwazi, kwamba hailalamikiwi, kwamba imetumia teknolojia ambayo kila mtu anaamini kwamba kura yake inakwenda kuhesabiwa na imehesabiwa. Kwa hiyo matokeo yake yanaaminika kwamba ndio yanayobeba matakwa ya wananchi. Sasa haya mambo hawezi kuyafanya kwa kuzingatia kuondoa mtu mmoja kuweka mtu mwingine. Nahitaji kubadilisha moja taasisi yenyewe kimuundo, na muundo unazungumza hata namna ambavyo wale wajumbe, makamishna wale na watendaji kama mkurugenzi, kiongozi kama mwenyekiti wanavyopatikana. Wanatakiwa kupatikana kwa namna ambayo inaendana na kuonyesha kwamba mamlaka ya usimamizi uchaguzi yanajitegemea, hayategemei mahali popote, wala hayawajibiki kulipa hisani kwamba pengine kwa sababu ameteuliwa lazima alipe hisani kwa aliyemteua. Kwa hiyo hiyo ni moja. Kimuundo namna wanavyopatikana wa wajumbe wake na watendaji wake, lakini vile vile na wingi wa kutosha wa wafanyakazi wanaopatikana kwa utaratibu wa kawaida au wa kitaalamu wa namna wafanyakazi wanavyopatikana, kuomba kazi, kushindana, kushindanisha ujuzi na mambo mengine
Kama ambavyo wanafanya nchi jirani ya Kenya.
kama Kenya wanavyofanya na Nigeria wanafanya. Kwa hiyo hapa nitaka kusema ni kwamba niseme tu kwa kuwa ameteuliwa Bwana Kailima, sawa, ni amerudi nafasi aliyokuwa nayo, labda alikuwa na mipango fulani wakati anaondoka alikuwa haikutekelezwa, pengine anarudishwa aitekeleze mipango hiyo, lakini swala la mabadiliko ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kuweka imani ya wapiga kura na kuweka mustakabali wa taifa utahitaji mabadiliko makubwa. Kwa maana nadhani tunasubiri mabadiliko ya sheria. Bila shaka mabadiliko ya sheria yataashiria vile vile Nakumbuka ibara ya 74 kama sikosei ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia swala la nafasi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba pengine na hiyo katiba itarekebishwa. Kama sio katiba mpya inaandikwa, basi itarekebishwa kuhakikisha kwamba tume inakuwa huru kwa kuzingatia muundo, kuzingatia mfumo wa kufanya kazi, kwa kuzingatia watendaji wake na viongozi wake wanaopatikana, lakini kwa kuzingatia namna ambavyo inasambaa na ina mfumo wake wa kufanya maamuzi na mambo mengine ambayo yanawezesha, na si wanasiasa peke yake, ni Watanzania wote, kwa sababu kuwa mwanasiasa kutokuwa mwanasiasa hakuna mipaka, ila kuwa raia ndio haki ya kila mmoja. Raia anaweza kaamua kuwa mwanasiasa leo au kesho sio mwanasiasa. Kwa hiyo nafikiri, lakini kama miundo na mifumo iko sawa sawa, una mtu anaweza kaingia siasa akafanya au asiingie akafanya mambo mengine. Kikubwa ni kwamba tuwe na taasisi ya kusimamia uchaguzi ambayo kimuundo na kimfumo na kiutendaji inaaminika na maamuzi yake yanakubalika kwamba ni maamuzi ambayo raia wanaona yamewawezesha kupatikana kwa viongozi wa kuongoza taifa hili ambao hawajapendelewa na ambao hawawezi, wanawajibika kwa raia ambao wamewachagua. Kwa hiyo nadhani bado tusubiri hiyo mapendekezo ya mabadiliko kama iliyopendekezwa na ile kamati ya Profesa Mukandala na serikali ikasema kwamba itaifanyia kazi na tutarajie pengine bunge hili au linazo kuja mabadiliko yanayotakiwa ya kupelekwa bungeni, na pengine tutarajie wananchi, na ni shauri tu hapa kwamba Watanzania wasifikiri kazi ya katiba na mabadiliko ya usimamizi wa nchi ni ya viongozi wa vyama vya siasa. Viongozi wa vyama vya siasa wana mambo yao, wakati mwingine sio mambo ya nchi. Lakini sisi watu wa kawaida tungependa nchi hii iwe bora zaidi, ionekane katika ramani ya dunia, iwe na watu mahiri, isiwe na viongozi wa rushwa, iwe na viongozi wanaowajibika kwa watu, maendeleo yapatikane, usiwe na watu maskini, watu wazalishe, wauze, wapate mapato, walipe kodi na wajisikie wanajiamini katika taifa lao. Sasa hayo hayapatikani kwa namna ambavyo viongozi watachaguliwa kwa sirisiri au kwa kujiingiza, au kwa mfano eti fulani kapita bila kupingwa. Huwezi kuwa unachaguliwa kuongoza watu alafu kusema umepita, huu ni ujanja tu. Huwezi, unapingwa na watu. Kama upingwi basi angalau tukuangalie wewe umepitishwa peke yako kwenye jimbo lako, basi kuwe na watu wa kupinge, uchaguzi ufanyike kwa namna. Kwa hiyo hayo mambo ya ujanja ujanja na mazoea tunatakiwa tuyaondoe kusudi kiongozi anayechaguliwa aaminike. Sasa katika kufanya hivyo tutarajie pengine mabadiliko mengine kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mapendekezo ya hiyo kamati ya maridhiano ya Profesa Rwekaza Mukandala.
Mkandala. Na katika hili la uchaguzi Dr. Bana Balozi aligusia pia mambo ya kujifunza kupitia uchaguzi huu wa Nigeria. Unadhani yapi tunaweza pia kuyawekea mkazo ili pindi tunapojiandaa pia na kwa hapa nchini yaweze kuleta mabadiliko chanya?
Kubwa zaidi ni kwamba wanaobeba mamlaka ama dhamana za kusimamia uchaguzi, kama hivyo tunasema ni tume ya uchaguzi, wakati mwingine imekuwa sehemu ya mjadala kwa sababu ya mfumo, kama alivyosema mwenzangu, kwa sababu mfumo wakati mwingine hautoi nafasi ile ambayo tunaitaka na tunaiona kwa wenzetu. Unaona Dr. Bana kwa the way alivyofuatilia uchaguzi wa Nigeria, uchaguzi ambao unahusisha mamilioni ya wapiga kura nadhani kuliko nchi yoyote barani Afrika. Namna ulivyofanyika kwa mazingira ya utulivu pamoja na changamoto ambazo Nigeria kama taifa limekuwa likizipitia, lakini jinsi tume ya uchaguzi ilivyofanya kazi yake kwa kweli kwa kiasi kikubwa inawarithisha hata wale wapiga kura wenyewe, pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo nadhani na sisi tume zetu hizi, jambo la kwanza kabisa, kwa sababu ni dhamana kubwa wanabeba, ni lazima tukubali kwamba kuna mahitaji ya mabadiliko ya mfumo ambayo yanatakiwa ya kukiendesha chombo hichi ili kiweze kufikia ama kukidhi kile na kukata ile kiu ambayo wanasiasa na wananchi wa kawaida wamekuwa nayo na hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuka kila mara ambapo uchaguzi umekuwa ukifanyika. Mzee Bubelwa hapa ametaja baadhi ya masuala ya msingi kabisa ambayo yamekuwa ni sehemu ya mjadala miaka nenda miaka rudi, kila uchaguzi unapokaribia, unapofanyika na hata baada ya matokeo kuanza kutangazwa katika tume yetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Mabadiliko ya kimfumo ndio yatapunguza haya malalamiko. Kama tutabaki kwenye mfumo tulionao hivi sasa, basi tutarajie kwamba tutaendelea kulalamika, ama wananchi, wanasiasa na wengine wadau wataendelea kulalamika kama walivyokuwa wakifanya miaka mingine. Lakini kwa sababu mwenzetu kaona kule na ametoa ushauri kwamba tujifunze, na kwa kuwa mkurugenzi wa sasa wa uchaguzi yuko kule Nigeria, Dr. Charles, lakini ilikuwa ni vizuri kwamba pia kwamba yale ambayo atakayoyapata kule atakapokuja kukabidhi ofisi basi ampatie na mwenzake, ili wakati serikali ambapo itakwenda kutekeleza kile ambacho kilipendekezwa katika kikosi kazi kupitia ripoti ya Profesa Rwekaza Mukandala, kitakapokwenda kuyafanyia kazi sasa, wanapoenda kufanya mabadiliko ya sheria, basi yaakisi yale mambo mazuri ambayo ya matumizi mazuri ya teknolojia, kwa sababu inawezekana bado hata na sisi tunatumia BVR, lakini inawezekana bado ikawa ina changamoto fulani fulani, lakini tumeona wenzetu wanasifiwa kwamba teknolojia yao ya BVAS iko vizuri zaidi.
Kama mwangalizi.
Kwa hiyo kuna maboresho yamefanyika. Kwa hiyo nadhani hayo ni mambo ya kuyaangalia kwamba uchaguzi wetu huu kwa idadi ya Watanzania ambao tunakwenda kupiga kura na ukilinganisha na wenzetu wako mamilioni wengi, lakini tayari hatua za matokeo zimeanza kutangazwa katika mazingira ya uwazi, lakini pia hata vyombo vya habari kwa taratibu za Kinigeria vimepewa nafasi ya kuweza kufuatilia kwenye vituo na kutoa matangazo kama ambavyo ilikuwa ikitokea kwa majirani zetu Kenya. Uhuru wa namna ile na uwazi wa namna ile wakati mwingine ni vitu ambavyo hata Watanzania wanahitaji kuviona katika chaguzi zao. Ndio maana awali nikasema kwamba Kailima anarudishwa katika madaraka ama katika dhamana ambayo ina changamoto nyingi sana za kimfumo na kisheria. Kwa ili kumsaidia aweze kutimiza hayo majukumu yake, ni lazima hayo mabadiliko ya kimfumo, mabadiliko ya kisheria kama ilivyopendekezwa na wadau wa siasa kupitia kikosi kazi, lakini kama ambavyo imekuwa ikisemwa na baadhi ya Watanzania wengi, ni lazima yafanyike ili majukumu ya yeye kama mkurugenzi wa uchaguzi, lakini majukumu pia wadau wengine ndani ya tume ya uchaguzi, kuanzia mwenyekiti wa tume na wengineo ambao ndio huwa wanahusika na kusoma matokeo na kila kitu, yaweze kuwa ni rahisi katika kuyatekeleza pale ambapo mabadiliko tutafanya. Kwa hiyo hata hayo mazuri ambayo tunayapenda kuyaiga kutoka kwa watu, ili tuyaingize katika mfumo wetu wa uchaguzi, ili tuyaingize katika taratibu za tume yetu ya uchaguzi, ni lazima mabadiliko ya sheria yafanyike, ni lazima mabadiliko ya kimfumo yafanyike. Kwa hiyo msisitizo unabaki ni ule ule kwamba ni lazima tufanye mabadiliko katika eneo hilo la kimfumo na kisheria, na nadhani huu ndio wakati hasa wa kulifanya hilo, kwa sababu hatutakuwa tena na muda baada ya hapa. Tukichelewa pengine tutalazimika kusema kwamba sasa twende kwenye uchaguzi kwa taratibu za zamani, kwa sababu tumeshindwa kufanya kazi, kuyafanyia mabadiliko. Lakini ninaamini kabisa kwamba muda huu wa sasa ndio muda mwafaka wa kuyafanyia mabadiliko masuala kama hayo. Tutayaacha yale ambayo ni makubwa zaidi, pengine kama tutaonekana nafasi itakuwa ni ndogo, lakini kwa haya angalau mabadiliko tu ya sheria naamini yanaweza yakafanyiwa kazi na tukapata kwenda katika hizi chaguzi walau katika mazingira ambayo yatakuwa ni bora zaidi kuliko mazingira ambayo tulikwenda katika uchaguzi zilizopita.
Naam, asante sana Said Msonga, na kushukuru kwa haya. Na kushukuru pia Mzee Bubelwa kwa haya ambayo umetujuza, na niwatakie tu pengine Jumatatu njema.
Shukrani.
Asante sana.
Asante sana. Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa tukizungumzia uteuzi na mabadiliko ya viongozi, na tunakamilisha hivi Hoja Mezani.